Wa Kiislamu, Waislamu wanajua kuna mtu anaghani. Basi akiwa mtu anaimba basi huwa anakuwa na shauku sana ya kujua alichokiimba. Alikiba ni miongoni mwa watu ambao naweza nikasema uzazi au tumbo la mama yake wakati amembeba mimba alikuwa amebeba kitu ambacho kinaleta faraja kwa Watanzania. Kwa hiyo nilisubiri kwa hamu sana. Na nilisubiri kwa hamu kwa sababu hii ndio albamu ya kwanza ya Alikiba inakuja mimi nikiwa miongoni mwa watu katika familia yake. Unajua albamu za nyuma zilikuwa zinatoka kama vile shabiki, lakini sasa hivi nimekuwa miongoni mwa mtu ambaye nilisikiliza hii iende hii siende, kwa hiyo najisikia faraja sana. Maana yake naandika historia katika maisha yangu kuwa niliwahi kuhusika hata kusikiliza kwa sikio la kwanza kwenye albamu ya King, mfalme wa Bongo Flava Tanzania na East Africa.
Umeona leo umeweza kuhudhuria album ya Alikiba, ni album ya tatu. Una lipi la kumshauri kuhusiana na kufanya kazi na msanii wako ambaye wewe unamkubali sana, Harmonize?
Unajua mziki wanasema leo kama ulikuwa umemsikiza kupitia amplifier ya Clouds FM, alikuambia mziki ni chemistry. Yaani kuna muda usilazimishe collab. Yaani kuna mazingira yakiwakuta tu chemistry inapelekea kitu kinafanyika. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nataka niwaombee sana kikubwa, wakutane studio. Yaani accidental. Unajua wasanii wote ambao wanakutana by accidental studio huwa kinatoka kitu kizuri sana kuliko mkisema mmepanga, mnavutana, mnaweka appointment twende, kila mtu atakuwa na nia, mimi nimfunike huyu na huyu nimfunike huyu. Nisikufiche, naomba niwaambie hapa, Harmonize ni mtu ambaye ana appreciate uwezo wa Alikiba, ana appreciate kazi ya Alikiba, na hata Alikiba ana appreciate hustle za Harmonize, uwezo wa Harmonize, kwa sababu kila mtu anaangalia, je, huyu alivyotoka ametokea wapi? Ukiangalia Harmonize alivyo hustle, kuanza kwenye muziki mpaka amesimama, kwa Alikiba anaheshimu uwezo wake. Kwa hiyo nisikufiche tu, hawa tuombe Mungu tuwakutanishe studio accidentally, afu tuone kitu kinachotokea.
Na hiyo ngoma inabidi usimamie wewe Mwijaku.
Mwijaku,
Na hiyo ngoma inabidi usimamie wewe.
Na hilo nawaahidi, na mwaka upinduki, kwa sababu tayari kuna studio ambayo haifungamani na upande wote, hiyo ipo. Kwa hiyo pale unamuita huyu, njoo tuonane, njoo tuonane, afu unawakutanisha pale. Huyu anasimama na kitu, anasimama na kitu. Inshallah Mungu, hakuna kinachoshindikana chini ya jua, hakuna kinachoshindikana biidhnillah. Na sisi tuombeane kitu kama hichi kitokee, muziki wetu upige hatua zaidi.
Mwijaku, wewe ni mtu mmoja ambao unawasisitiza sana watu kuoa, lakini tumeona juzi Chris ameoa, hatukukuona kwenye harusi. Kwa nini?
Unajua kwanza nimechangia, hata Kusa mwenyewe ukimtafuta nimechangia, na nilitamani kuhudhuria harusi yake, lakini wanasema katika maisha wewe unaweza kupanga lako na Mungu anapanga lake. Wakati nimepanga kwenda kwenye harusi yake na suti nilishona, lakini kwa bahati mbaya ukweni kukawa na hitilafu. Mkwe wangu alikuwa amekuja Dar es Salaam na akawa na changamoto. Kwa hiyo nikawa sina namna ya kusogea, ikabidi tu nisogee, sina namna. Kwa hiyo ikabidi nishindwe kuhudhuria.
Asante sana kwa muda wako Mwijaku.